Yaani unaliepo na nimekupapasa tu. Yaani hapa sijakuweka vizuri. Hiyo nimekushitua tu, shitua shitua genge. Sasa kabla sijakupeleka kule kwenye mapango yenu, na waoneko tu mpo watatu humu. Yale mengine mawili yako wapi? Eh? Maana naonepo tu nyinyi mjirundike humu, lazima kutakuwa na yale mengine mnajua yalipo. Sasa mnaniambia yalipo ama niendeleze nilichokianzisha? Wewe kipara mashavu, simekuuliza hapo swali. Amu nataka nikushitua tena ingine akili ikae sawa. Eh? Hicho nilichokuweka kimevuruga, eh? Kimevuruga frequency eti. Eh? Mawimbi yameyumba. Kwani kuweka mwingine mawimbi yakae hivi, si ndio? Sasa nakuuliza hapo swali, naona niangalie hapo tu. Eh? Unaniona kama vile sanamu au unaniona kama nani? Kama Zuchu, eh? Eh? Niko hapa kuperform, eh? Nadhani wewe unijuepo vizuri we.
Hapo madamu mkunja uso, eti madamu mkunja uso tena. Yaani iko hivi madam, huyu hapo maisha mweka, waga akili zake kidogo zinavurugika. Sasa nahisi hapo tena akiongea utamweka ingine hapo. Yaani kiukweli madam hapo weza kajibu ndugu yangu tayari hapo akili imesharu. Yaani hapo paka nusu saa ndo atakaa saa, maana ulivyomuweka madam mpaka huku mwenyewe nikasisimuka, yani mpaka nafsi ikacheza nikajihisi kama vile nimewekwa mimi. Yaani hapo madam kiukweli wale wengine madam kwa kweli hatujui, kwa sababu kila mmoja alikuwa na lake madam, kama ulivyotukuta hapa si ndo hivyo umetukuta hapa bomu moja tu madam, lakini kusema kwamba tunajua madam hata udole hata unusu hatujui.
Tiefyange mkono. Muda mwingine mwepo mjueko kabisa kwamba watu mnaocheza nao ni wamevurugwa hapa kuliko nyinyi. Yaani sisi tuonepo tu hivi hivi. Yaani sisi ndo tumefyatu fyatu mfyatulile. Yaani tukifyatuka tunafyatuka kweli, tukiranduka tunaranduka kweli. Haya. Nadhani hapa mengineyo hamtaweza kutujibu kwa sababu nyinyi wenyewe mko tu mnaranduka randuka huku. Haya, moja kwa moja paka kwenye pango lako. Hamna haja kukushikilia hapo kufanyeje? Kwa sababu ukijaribu kuleta tena mengine nikikukamata, haki ya mama na kukatemo kichwa.
Ehe, bibi tena. Maana tumemaliza semina pale na nilijua tumeshamalizana kabisa pale. Sasa niko hapa napangilia plani zangu za project zangu pamoja na budget, nashangaa umenivamia tena. Una kipya au kuna nini kimesaulika? Maana nilitegemea akili yangu ihame kabisa kwenye hayo mambo, nihamie kwenye mambo mengine. Sasa nakuona tena, kuna kipya gani?
Unajua nini tajiri? Amna, sema tu nilikuja tu kucheki kama uko sawa nini au mambo yanaenda au kuna maana unajua wewe tajiri huna baya. Umepoa yani, huna shida kabisa yani. Roho nyeupe, akili nyeupe, kila kitu. Yani wewe ukizikwa huwezi kuoza wewe. Huna baya tajiri.
Kipese, au katibu Kipese. Hivi wewe uchawa utaanza lini? Yaani ina maana ni hilo tu lilokuleta au ni nini? Maana wewe uchawa pamoja na umbea na ufukunyuku, Yaani ni vitu ambavyo uko navyo toka nikupe kazi. Yaani ni uko hivi hivi tu. Sasa au mimi najua kuna kitu kimekuleta, sio hicho tu. Nakujua vizuri. Naomba unyooke, acha kona kona. Kimekuleta nini? Kwa sababu na mambo mengi ya kufanya. Ukianza kona kona kunisifia nini moja kwa moja hapa utakuwa unanivuruga tu. Naomba ongee, kimekuleta nini?
Tajiri unajua, yani una uwezo paka wa kutambua mtu ana nini kichwani. We tajiri wewe. Yani bosi, yani wewe sidhani, yani ni mtu wa kipekee sana. Ni kweli mimi kilichonileta, kusema kweli, yule Dr. Mkulia, yule Dr. Chacha, sio Dr. Masharubu amenikwaza sana. Mbele za watu pale anaanza kunijibisha, kuniita sijui nini, wakati tuna uwezo kabisa wa kumngoa pale alipo. Ikiwezekana hata tukamfungia hata leseni yake ya huo udaktari, tukamtoa kabisa, tukamnyang'anya kazi, tukamsingizia hata kama amebaka kichwa kibovu au kamfanyeje, Tunaweza tukamsingizia, tukamtengenezea mazingira, kwa sababu bosi sisi tuna nguvu, tuna uwezo na pesa tunayo.
Kipese, subiri. Tu we na nani? Yaani unapozungumzia tu.
Tuna pesa, tuna uwezo wa kumfutia leseni, tuna uwezo wa kumfukuza kazi, kwamba tu tuna pesa hiyo tu we na nani, kwa sababu nashindwa kuelewa hapo kipesa. Yaani wewe hilo neno tu linamaanisha nini? Yaani hiyo tu hiyo sijaelewa hapo.
Yaani bosi, yaani hiyo tu namaanisha tu mimi na wewe. Yaani tuna uwezo mimi na wewe tunaweza tukamstopisha, yani tukamfanyia lolote tu, yani nikamaanisha mimi na wewe bosi wangu.
Hii mtoto manka, yani manka manka kweli. Lume nichapia kanguo fulani kamgongo wazi umekapakemo mafuta kamgongo kanang'aa he. Mtoto na kakomwe hapa kakomwe kamechongwa fulani hivi. Yani kana design fulani sio kakubwa, yani kamekaa kana fiti kichwa. Mtoto kichwa yani kama filimbi sio filimbi, kapapai sio kapapai kale kachanka. Nikiangalia uso umenyooka hivi. Yani leo umewekelea vitu ambavyo natakaga uwe unaweka. Yani ukiwa unaweka hivi, haki ya Mungu nakwambia utakuwa unaondoka na vibunta.
Kiru. Mimi sija kuona mtu anasifia mtu namna hiyo ase. Hasa kwa kunisimanga, kunijaza, au kunifanyaje ase. Sasa mtu anaambia sijui ana komo, sijui komo limechongoka, sijui mara sijui ka kichwa, sijui kichwa kama papai, sijui kama hivi kuru unasifia mtu unamuita kitu kama papai ase. Baba, kiru, sija kuona. Mimi naona kama unanisimanga, sijui unanisema, yaani sijaona kama unanisifia baba.
Hii mchumba umeshaanza sasa na wewe. Yaani tulikuwa vizuri tu, ushaanza sasa kukoroga mambo. Yaani we mambo unayageuza yanakuwa tu tofauti. Sasa mimi nilikuwa nakusifia, mtoto umewaka, mtoto umependeza, tayari ushaanza kugeuza ugomvi. Yaani we unanishangazaga hapo. Yaani mtu tuko kwenye sehemu kwanza nzuri, ya furaha ya starehe. Sasa baadaye uanze ushaanza na wewe kuongea. Sasa kwani mi ndo namna mbona nakusifia na wala sifanyi lolote. Sasa ningekuwa nakupontea alafu nakuita tuwe hapa, maana yake nini sasa? Sijui nakusimanga. Hapana nani mchumba. Yaani uelewe tu kwamba mimi nakwambia tu mazuri ulionayo, Mungu kakubariki mavitu ambayo yaani mpaka nikijiangalia nasema hii mtoto kweli huyu.
Hebu tuachane kwanza na hayo baba. Jambo ambalo mimi nitaka leo nikwambie, niseme kwamba babangu kasanuka. Yaani babangu kasanuka kabisa, nikagundua kabisa kwamba kuna kitu mimi nafanyaje? Kuna kitu namficha, kuna kitu nakifanya ase. Tena sasa wewe, kila saa nakuwa nakuwazia kwamba nikiona ondoka nakutana na wewe, nikiona ondoka nakutana na wewe. Hivi hapa leo nimechoropoka tu, maana alikuwa ameshaondoka nyumbani, kaamka mapema sijamuona. Nikaona tu nichoropoke na mimi nitumie nafasi. So kumbuka kabisa hapa sitaki kukaa kwa muda baba. Kwa babangu kasanuka kabisa. Yaani amesema kabisa kwamba ni lazima kutakuwa kuna kitu. Maana kuna siku alinifuma nilikuwa naongea na wewe usiku. Mambo yakawa makubwa, yani nikajitahidi nikampoza, lakini bado.
Hii. Sasa mbona kama kizaazaa sasa hiki?